Ni muhimu kwa viumbe vyote. Bila maji ni hakika uhai hakuna. Pia haya maji ni muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi na afya katika jamii.
Hii ni makala ya Maji ni Uhai. Mpendwa mtazamaji, ni kujuze kuwa maji ni rasilimali muhimu kwa maisha ya binadamu, maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Aidha, rasilimali za maji ni kichocheo muhimu katika shughuli za majumbani, kilimo cha umwagiliaji, mazingira, umeme wa nguvu za maji, viwanda, uvuvi, mifugo, madini na utalii. Upatikanaji wa maji kwa ajili ya sekta mbalimbali pamoja na usimamizi madhubuti wa rasilimali za maji ni msingi wa shughuli zote za maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa usalama wa taifa. Na Wizara ya Maji inaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maji ili kuwafikishia Watanzania huduma ya maji safi. Hili linafanyika kupitia taasisi kama Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA na mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira zilizopo katika miji mikuu ya mikoa na wilaya hapa nchini. Lengo likiwa ni kutoa huduma bora ya maji safi na salama na yenye kutosheleza katika makazi ya wananchi. Katika kuzingatia jambo hili lenye manufaa makubwa kwa Watanzania, Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira imefanya ziara katika mkoa wa Tabora wilayani Igunga, lengo likiwa kukagua mradi wa maji wa Ziba hadi Nkinga wenye thamani ya shilingi bilioni 5.3. Akipokea ugeni huo, naibu waziri wa maji Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Mahundi anasema Wizara ya Maji inamshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa fedha nyingi za utekelezaji wa miradi ya maji. Hivyo wizara haina sababu wala kisingizio cha kutofikisha huduma bora ya maji safi na salama kwa wananchi.
Mazingira ni kila kitu katika masuala ya maji. Sisi kama wizara tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli hatuna kisingizio cha kushindwa kufikisha maji, huduma ya maji muhimu kabisa kwa wananchi. Kwa hili eneo, huu mradi, fedha yote tunayo kibindoni. Kwa hiyo ni wataalamu wetu kukesha. Tuhakikishe usanifu unavyotutaka mwisho wa mwezi huu kukamilisha, tukamilishe, ili wananchi wafurahi, wamfurahie Mheshimiwa Rais, waione thamani ya Mheshimiwa Rais ya kukesha, kuhakikisha anatafuta fedha kwenye vyanzo mbalimbali, na hatimaye leo hii wanaondokana na ile adha ya kunywa maji ambayo hayako bombani. Maji kidogo yalikuwa na mushkil, lakini sasa hivi tunakwenda kupata maji safi salama na yanatoka bombani na yanatoka karibu na mazingira wanayoishi kama alivyoongea KM. Mradi ulikuwa unatutaka tujenge vituo viwili, lakini tunamshukuru Mungu chenchi inakwenda kutumika, inaongeza vituo vitatu. Tunaendelea kuwasogelea wananchi, na hiyo ndio dhamira ya wizara na hasa ni dhamira ya Mheshimiwa Rais yeye, kwa kuona anatamani kuona wanawake wanaacha kubeba ndoo kichwani umbali mrefu na wanaweza kushiriki kwenye shughuli nyingine za kiuchumi na kuweza kutumia vizuri muda huo. Tunashukuru kwa kuweza kufika hapa na tupo tayari kwa maelekezo yako kadiri ambavyo utaushuhudia mradi, lakini kwa maelekezo yote sisi tuko tayari kuyafuata tukiamini lengo ni moja, kumtua ndoo mama kichwani, kumsogezea huduma mwananchi wa Tanzania, kuonyesha dhamira safi ya Mheshimiwa Rais, na haya yote kama wizara tuko tayari. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Akipokea taarifa ya utekelezaji wa mradi huo, mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira Mheshimiwa Jackson Kiswaga anatoa pongezi kwa wizara kwa hatua ya utekelezaji wa mradi huo ambao utekelezaji wake umefikia 85%. Pamoja na pongezi, Mheshimiwa Kiswaga anasisitiza kutumika kwa wataalamu katika usimamizi na uendeshaji wa miradi ya maji ili uweze kudumu na kutoa huduma kwa muda mrefu.
Sisi kama kamati tumejionea kazi ambazo zimetekelezwa sawasawa na mpango kazi ambao mlikuwa mmejiwekea, na kulingana na mpango kazi wenu inaonekana kazi imekwenda vizuri. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kutekeleza mpango huu kazi kwa wakati. Lakini pia nipongeze wizara kwa sababu imesema sasa kwenye vile vituo mmeanza kuweka wataalamu, mhasibu pamoja na msimamizi. Tumekuwa tukiona changamoto hizi maeneo mengine kubwa, na sisi kama kamati tulishashauri tangu mwanzo kwamba ili miradi hii kuwa endelevu ni lazima iwe na wataalamu ambao wanasimamia, kwa maana kwamba wanakusanya mapato, lakini miundombinu inavyoharibika ni lazima tuhakikishe kwamba tunaendelea sisi wenyewe kuitengeneza ili miradi hii iwe ya kudumu. Tukizungumzia sustainability ni muhimu sana. Niombe wizara yale maoni ya wananchi kupitia wawakilishi wao tuyachukue, tuone kwenye bajeti inayokuja, tuone ni namna gani pia tunaweza kuwaingiza ili matumaini ya wananchi kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika hii miradi inayotekelezwa ya maji yaendelee kuongezeka, kwa sababu adhima ya mama amesema twende 85% vijijini. Kwa hiyo nafikiri kwamba kama tukienda kwa kasi hii mpaka ifikapo hiyo 2025 tutakuwa tumesha fikia hiyo 85% ninavyoona mipango yenu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kazi iendelee, tusilale, tuongeze juhudi na watendaji wetu mlioko huku mmeshasikia kwamba fedha zipo, ziko nyingi. Kwa hiyo kila wakati mnavyoletewa mpango kazi basi ni vizuri tukautekeleza kwa wakati, ili sasa kwa ujumla wake serikali hii tunapokuja sasa mwaka 2025 kuzungumza kazi zilizofanyika, wananchi wanaona kwa macho, maana tunachotaka sasa hivi ni kuona kwa macho. Kwa hiyo mimi niwashukuru kwa kweli, kwa hapa mimi sina la ziada, lakini tu nizidi kusisitiza wenzetu watumiaji wa jumuiya za maji wahakikishe kwamba wanakusanya mapato vizuri, lakini miradi inavyoharibika wasitegemee tena wizara, wao wenyewe waendelee kuihudumia.
Akiwasilisha taarifa kwa kamati hiyo, meneja wa RUWASA wa mkoa wa Tabora Mhandisi Hatari Lameck Kapufi anafafanua kuhusu kazi zilizotekelezwa katika mradi ikiwemo ujenzi wa ofisi ya jumuiya ya watumia maji, uchimbaji wa mtaro na kulaza bomba.
Jina la mradi unaitwa upanuzi wa mradi wa maji wa Ziwa Victoria toka Ziba kwenda kwenye vijiji vya Nkinga, Njia Panda, Ikunguipina, Kitangiri, Barazani, Ulaya, Ndembezi, Mwanzelwa na Itulashilanga kwa awamu ya kwanza. Chanzo cha mradi huu ni maji ya Ziwa Victoria. Mradi huu unahusisha kuchimba mtaro, kuleta bomba, kuunganisha, kulaza na kufikia mtaro kilomita 23. Pia unahusisha ujenzi wa ofisi ya Sibiuso na kujenga vituo viwili vya kuchotea maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanufaika wa mradi huu unanufaisha kata 4 ambazo zina jumla ya vijiji 9. Kata ya kwanza ni kata ya Nkinga ambayo ina vijiji vya Nkinga, Njia Panda, Ikunguipina, kata ya Kitangiri, kijiji cha Kitangiri. Hii kata ya Ugaka ina vijiji vya Barazani pamoja na Ulaya. Na kata ya Ndembezi ambayo ni ya mwisho, kata ya 4, hii inahusisha vijiji vya Ndembezi, Mwanzelwa na Itulashilanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, idadi ya wananchi watakaonufaika na mradi huu wanakadiriwa kufikia 29,780. Chanzo cha fedha cha mradi huu ni Benki ya Dunia kupitia programu ya Lipa kwa Matokeo, yaani P4R. Gharama za mradi huu ni bilioni 5 milioni 349 328 135 na senti 14, hii ikijumuisha pamoja na VAT. Mheshimiwa Mwenyekiti, asilimia za utekelezaji wa mradi wote hadi sasa ni asilimia 85. Mheshimiwa Mwenyekiti, manufaa ya mradi ni kupunguza adha ya maji kwa wananchi katika vijiji 9 ambavyo vimetajwa hapo awali.
Katibu Mkuu Wizara ya Maji Mhandisi Nadhifa Kemikimba akitolea ufafanuzi wa matumizi ya fedha katika mradi huo wa shilingi bilioni 5.3, anasema kiasi cha fedha kilichotumika ni bilioni 2.9 na kufikia asilimia 55.17 ya fedha zilizolipwa katika mradi huo.
Lakini kwenye gharama hizi mwanzoni ilionekana bomba itakuwa kilomita 23, lakini kwenye kazi halisi imekuwa kilomita 21.4. Kwa hiyo pale tuna saving kwenye BOQ ya kilomita 1.6. Kwa hiyo fedha hiyo tutaitumia kuongeza vituo vya kuchotea maji, kwa sababu vituo vinavyohitajika kwenye hivi vijiji 9 ni vituo 37. Na sasa hivi tumejenga viwili tu. Kwa hiyo kwenye hii fedha tulio save tutajenga vituo vitatu wakati tukisubiri awamu ya pili. Kwa maana hiyo, hii tunapomaliza awamu ya kwanza tutakuwa na jumla ya vituo 5 vya kuchotea maji. Na hiyo kazi tumekubaliana itafanyika ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo niliona Mheshimiwa Mwenyekiti nifafanue hayo, na hii awamu ya pili itaanza ndani ya mwaka wa fedha 23/24. Fedha za mradi huu zipo. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba sisi tutakwenda kasi kuhakikisha kwamba hii awamu ya pili na yenyewe hatuchelewi, kwa sababu tunatumia zile fedha za P4R, lipa kwa matokeo. Hata mliona kwenye vyombo vya habari sio muda mrefu sana, serikali ilisaini pamoja na World Bank bilioni 700 ya nyongeza, ukiacha hizi awamu za kwanza ambazo tulikuwa tukienda nazo. Kwa hiyo hatukwami kwa sababu fedha kwa ajili ya miradi ya maji tunazo.
Makala ya Maji ni Uhai inakukumbusha mpendwa mtazamaji, wajibu wetu sote kulinda na kutunza vyanzo vya maji na miundombinu ya miradi ya maji katika maeneo yetu.